Naam, habari za kwenu, habari za majukumu, habari za kujenga taifa, habari za kuendelea na uzima. Kwa wale wenye mitihani, inshallah Mungu awafungulie, na wale wenye kesi Mwenyezi Mungu awajalie ziishe. Lakini kila mwenye kuhitaji sahari, kuhitaji wepesi kwa majukumu yake, mambo yake, riziki na mambo mengine, jitahidi sana kusoma surati Nashraha katika kila baada ya kumaliza kuswali mara tatu, ukiweza mara 9 inshallah, haswa hiyo itaenda kukusaidia sana. Mimi Maalim Libuka na hii ni Nadua Online TV. Sahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Lakini kama wewe ni muhanga maradhi mbalimbali kama vile pressure, sukari, moyo, una tezi dume, una matatizo ya nguvu za kiume, una maradhi ya tumbo ama ngiri, una maradhi ya mengine mbalimbali kama vile ya kisukari na mengine sugu, jitahidi upate ushauri na saha wa lishe bora, lishe muhimu, ili uweze kujitatulia matatizo yako mwenyewe. Lakini usikose kitabu chenye makundi ya damu ili uweze kujua chakula gani ambacho kila kinaweza kudestroy zile immunity zako na chakula gani kila itaenda ku increase zile immunity yako inshallah. Bi Zainab kwa 0713818586 aende kukusaidia kwa maradhi, shida, matatizo, ziki pamoja na mambo mengine. Lakini kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kuwatangazia ndugu zetu mbalimbali katika Nadua Online TV itaenda kutusaidia sisi sote. Naam, kwa wale ambao wenye hamu na kiu mbalimbali kuweza kupata masomo yangu pendwa, basi leo miongoni mwa masomo nimewaandalia ni hili la kuweza kumdhibiti mwenzio, kuweza kumdhibiti mke, mume pamoja na mchumba ama shida nyingine, ili asiweze kufanya matukio mabaya, asikusaliti pamoja na kukupenda zaidi na zaidi, lakini hujui anachokifanya, anachokichuma na mambo mengine kama hayo. Ndugu zangu, hii ni kitu kikubwa, kitu kizito, lakini kutokana na wingi wa malalamiko, usaliti pamoja na shida nyingi, tumeona tutengeneze ama tulete vyuma ili viende kuja kufungua mioyo ya wale ambao tunawahitaji kwa ajili ya maisha yetu ya muda mrefu ama maisha yetu yote ya dunia. Onyo, usitegemee ama usijaribu ama usiwaze kufanya hili jambo pasina kuangalia sheria ama uhalali. Utaenda kutesa mtu. Usifanyie mke wa mtu, usifanyie mume wa mtu. Fanya kwa ajili ya yule ambao unampenda, kwa yule ambao unamhitaji, ili muweze kwenda kuishi milele na milele. Afwa mkum, Mwenyezi Mungu awajalie na waongoze zaidi katika kuisupport Nadua Online TV na kuitangaza Nadua Online TV. Lakini vile vile kwa wale wenye shida, maradhi, dhiki, matatizo mbalimbali ya kichawi, kijini, kurogwa, usikose kufika kwa Mtoro pale kwa kupata kitabu kinaitwa Maajabu ya Cheketi Matiba Mujarrabu. Kitabu hichi kina namba 1 na namba 2, utafika kwa Mlangi utaenda kukipatia. Lakini kwa kutaka maelezo mbalimbali, kujitibu mwenyewe na mambo mengine, faida kem kem, miujiza surati Inna Anzalnahu, kitabu kilichosheheni mambo mengi zaidi kwa ajili ya kwenda kujitatulia matatizo mengi zaidi. Lakini kitaenda kukufundisha jinsi gani utaweza kumwombea hata marehemu kwa uwezo wa Allah, kupitia Mtume anasema hataweza kuadhibiwa katika tumbo la ardhi. Ina maana kitasaidia katika kuwarehemu ndugu zetu wazazi na hata wewe mwenyewe kinaweza kaenda kukusaidia. Leo katika masuala ya kutengeneza ndoa, masuala ya limbwata, masuala ya mvuto, basi wewe takuletea miujiza hii rufyambo, lakini inatumika kwa pamoja na korohani na asali. Chukua tu na majani ya rufyambo vizuri, kichume, kisha sage, ponda ama tengeneza vizuri akamue, kisha weka asali mule kijiko kimoja ama vile ama vitatu au vitano, and so on inshallah. Kisha soma alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Utamalizia hii sura, utaisoma mara 30. Mara 30, 30 marati, utaisomea hiyo mara 30 pamoja na kuweka nia yako. Ukishaisomea unaweka pale pembeni, utahitajika uweke mate yako kidogo ya yule ambao unaikusudia. Ina maana kama wewe tu msomaji unamsomea mtu mwingine, ukishamaliza kusoma utampa na yeye apulizia, ataweka mate yake kisha au anuize vile yeye anavyokusudia katika hiyo dawa au hiyo dua. Muda wa kusoma unatakiwa usome kipindi cha dhuhurati, usome kipindi hata cha shamsi, lakini kipindi cha mahaba unatakiwa ufanye hivyo. Lakini usikose kuweka bukhuri mbele yako wakati unasoma. Utachoma ubani mashta, ubani maka pamoja na ubani dhukra. Utasoma wakati unachoma pale, utasoma ama utakuwa na udi nzuri ama manukato mengine yenye harufu nzuri unaweza kwenda kuyatumia. Amini usiamini, hichi ni chuma kizito. Amini usiamini, hiki ni chuma kizito. Alam Nashraha katika masuala ya mahaba inatumika sehemu nyingi. Kuna namna unaweza kaandika herufi moja moja kisha ukaziroweka, ambao baadaye ukanawa upande ubazi wako wote wa kushoto, alafu kisha maji ukayakinga yale, ukachukua hata vijiko viwili ukachanganisha mule yale maji. Una utaratibu hapo utasomea ambao kama hivi mara 30, kisha utaweka nia yako kama hivi basi na kutafuta harufu ama vitu vingine. Basi insha Allah ukamwekea ndugu yako, mumeo ama mkeo, utakwenda kufata ama kupata kile unachokihitaji. Hii ni nzito, hii ni baraha, hii ni chuma ambacho siwezi kukizungumzia zaidi. Wale wataenda kutumia wataenda kuona usaliti umekuwa mwingi, watu wengi zaidi, kwamba unakuta mtu anaolewa kesho ameacha. Lakini hizo zote naamini mitihani, lakini Mwenyezi Mungu huyo aleta mitihani ndio amekufundisha hivi vitu ili mradi tuweze kujitatulia sisi wenyewe. Ndugu zangu, tusifanye katika njia haramu, tusifanye kwa ajili ya kuwatesa watu, usifanye kwa ajili ya kubomoa ndoa za watu, na usifanye kwa ajili ya kujionesha, usifanye kwa ajili ya kumtesa mtu. Amini kila mtu Mwenyezi Mungu amemgea haki, na Allah amezungumzia summa tasalu yauma idhin anin nahim, mtakwenda kuulizwa nyinyi kabla mjaingia peponi au motoni. Neema ya elimu ambayo umejifundisha, neema ya mali ambayo uliyopata, neema ya akili ambayo uligewa, neema ya nguvu ambayo uligaiwa, umeenda kuzifanyia kazi gani? Kwa hiyo tumia hii Alam Nashraha. Sura hii ina miujiza mingi, sura hii ina mambo mengi. Baadhi ya wanachuoni wengi zaidi wanaitumia katika masuala ya kutibu maradhi mbalimbali, lakini inatumika kwa ajili ya kutoa kuongeza kumbukumbu kwa wasomi wa Qur'ani ama nani. Utaiandika hii, utaikunywa mara tatu, utaandika mara saba, utakunywa makuto mara tatu kwa muda wa siku 7 kwa kutibu maradhi ya nani ya maradhi ya mkojo. Basi inatumika kama hivyo ulivyotumia hapo nyuma, andika mara tatu, utakunywa kutoa mara 7 insha Allah taala utaenda kwenda kufanikiwa. Mimi Mwalimu Nibuka na hii ni Nadua Online TV. Usisahau kusubscribe, like, share pamoja na comment. Lakini kama tulivyotanguliza, kwa wale wenye maradhi mbalimbali usikose kunitafuta kwa 0665955594. Lakini wenye maradhi sugu kama vile vidonda vya tumbo, presha, sukari, moyo pamoja na maradhi mengine, mshauri na nasaha daktari ama naweza kusema Bi Zainab ataenda kufundisha jinsi gani, ataenda kuelimisha lishe gani, ama utapata ushauri kwa wewe mwenye maradhi ambao kiuno kinakusumbua, ume umeingia ndani, una bridge bila kukatika na sehemu nyingine, basi utakwenda kuzisaidia. Nadua Online TV, mimi na wewe pamoja tutaenda kufanikisha, tutaenda kufanya kitu kilichokuwa kizuri zaidi. Assalamu alaykum warahmatullahi.